Natambua unajua kwamba ni mgeni kwako, ila mimi sio mgeni. Unanitambua vizuri sana Bwana Samniga, kwa sababu sura yangu utakuwa umeisahau, kwa sababu ishapoteza uhalisia wangu wote, ila nahisi si mgeni na sauti hii.
Katafute pombe. Opaulo kakwezile.
Ni mimi Laptop. Unashangaa nini? Umenisababishia matatizo makubwa sana Samniga. Nimekaa gerezani mwaka wa 6, sijaona nje. Ulifurahia eh? Unaweza kufurahi mimi kukaa gerezani kisha pandisha tu bila kosa. Sawa, nakuchukia sana. Nimepata mateso makubwa sana nikiwa gerezani mimi. Nilikuwa nanyanyaswa mimi kwa sababu sijawahi kwenda gerezani. Umenifanya sana mimi nikafanywa vibaya na wadogo zangu mimi sana. Umesababisha mimi nikapigwa vibao. Umesababisha mimi nikaonekana ni muuaji katika nchi yangu ya Tanzania.
Jafet, kama niliweza kufanyia ubaya na ukaenda gerezani, hivyo hivyo naweza nikakufanyia ubaya mwingine pia ukafia nyumbani kwangu na hakuna atakayetambua. Naweza nikakwambia vitu viwili vitatu. Kuanzia sasa hivi naomba utoke nyumbani kwangu kabla bado sijakuitia polisi.
Sam, mwili wangu ushazoea maumivu. Mwili wangu ushakufa ganzi. Sasa siogopi kifo wala maumivu. Miaka 6 ni mingi sana. Ila wanakuambia ukikikosa kile ambacho ulikuwa unakitaka ni bora ukakitaka kile ambacho umekipata. Na ni heri 500 nzima kuliko 10,000 mbovu. Sawa. Kuna kitu nimekisahau katika nyumba yako. Unaweza ukaniruhusu niondoke nacho?
Kwa kapuku kama wewe jinsi ulivyo, huwezi kukiacha kitu chochote nyumbani kwangu. Kwanza unanuka, labda ondoka na harufu yako nyumbani kwangu.
Shut up, Sam! Mimi ni kapuku, lakini humu ndani mwako nilisahau roho yako.
Nini?
Shut up! Roho yangu imeshatulia. Gonga singeli.